Kirusi cha COVID-19 ama SARS-2 kinatajwa kuanzia katika jimbo la Wuhan Disemba 2019, na ndio maana ugonjwa ukaitwa COVID-19. Inasemwa kwamba kirusi hichi kinashambulia mfumo wa upumuaji na kikagundulika kwamba kinatoka katika familia ya coronavirus na ikasambaa kwa watu wengine. Kwa sasa inasadikiwa takriban watu milioni 200 wapata maambukizi na milioni 4 wamekufa kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19. Lakini dalili za awali za ugonjwa wa COVID-19 ni joto kali, kikohozi kikavu na kupoteza uwezo wa kuhisi harufu. Lakini pia inatajwa kwamba kwa asilimia 80 ya watu wenye maambukizi hawana dalili za wazi za ugonjwa huu wa COVID-19. Lakini watu wenye umri mkubwa na watu wenye changamoto za kiafya ndio kundi ambalo liko hatarini zaidi kupata athari kubwa kutokana na ugonjwa wa COVID-19, na ndio maana inasisitizwa pia hata katika makundi yale ya kipaumbele kundi hili kwenda kupata chanjo.